Klabu ya Yanga imefikia makubaliano ya kumuuza mshambuliaji Aisha Masaka ambaye amesajiliwa na klabu ya BK Hacken FF inayoshiriki ligi ya wanawake nchini Sweden kwa makubaliano maalum na klabu ya Yanga. Nyota huyo kutoka Yanga Princess anakuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya soka la wanawake Tanzania kusajiliwa bila majaribio kwenye ligi kubwa barani Ulaya, hasa katika upande wa wanawake. BK Hacken FF ni mabingwa wa ligi kuu pale wanawake nchini Sweden, na msimu wa mwaka 2020 wamekuwa wakishiriki michuano ya UEFA Champions League kwa upande wa wanawake, na mwaka huu wametolewa na klabu ya Manchester City kutoka nchini England. Ili kuweza kupata ufafanuzi wa hili jambo, nimefanya mazungumzo maalum na mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa klabu ya Yanga Thabit Kandoro ili kuweza kupata ufafanuzi wa kutosha kuhusiana na hili. Kandoro, karibu sana kwenye mazungumzo maalum na Musa Nkoningo, na tuambie uainisho ama ufafanuzi kuhusiana na deal hii ya Aisha Masaka.
Ni kweli hizi ni taarifa ambazo naweza nikasema za kujivunia. Ni taarifa nzuri sana kwa klabu yetu, lakini pia ni taarifa nzuri mno kwa soka la Tanzania na soka la wanawake nchini Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba imepita miaka mingi sana na labda inawezekana haijawahi kutokea kwa mchezaji yoyote wa Tanzania kutoka katika ligi kuu ya wanaume ama ligi kuu ya wanawake kuuzwa au kutoka moja kwa moja, kufanyiwa transfer ya moja kwa moja, hiyo trial transfer ya moja kwa moja kwenda katika moja ya ligi kubwa duniani za mpira wa miguu, iwe ligi ya wanaume iwe ligi ya wanawake. Sasa hii ni bahati kubwa kwa Aisha Masaka kutoka katika ligi kuu ya wanawake Tanzania kwenda katika ligi kuu ya wanawake Sweden, ambapo Sweden ni moja kati ya mataifa makubwa mno kisoka katika soka la wanawake, lakini pia ligi yao ni moja kati ya ligi kubwa mno duniani katika wanawake. Na hapo hapo unaweza ukaona kabisa kabisa kwamba timu ambayo Masaka amekwenda mwaka juzi ilitolewa Champions League na Arsenal, wakaja wakatolewa na baadaye wakaja wakatolewa na Bayern Munich. Baadaye juzi tu wakaja wakatolewa na Manchester City katika raundi ya 32. Kwa unaweza kuona kwamba si timu ya mchezo hata kidogo, ni timu kubwa. Kwa hiyo hii ni sifa kubwa mno kwa Masaka, kwa Yanga Princess, kwa timu za Tanzania na soka la wanawake la Tanzania.
Na pengine huu ni mwanzo wa namna gani kwa ninyi kama Yanga Princess kutokana na hiki ambacho kimefanyika, maana ni kama mnakwenda kuandika historia, mchezaji kutoka Tanzania na moja kwa moja kusajiliwa barani Ulaya.
Hii inafungua milango kwa project mbalimbali za Yanga. Ni faida kubwa sana, ni faraja kubwa sana, lakini pia inaweza ikatupa ushirikiano mkubwa na vilabu hivi vya Ulaya. Inaweza ikatupa pia mawasiliano mazuri, inaweza ndio ikafungua milango ya baadhi ya mascout vilabu vikubwa vya Ulaya kuanza kutupia jicho ligi ya wanawake na klabu ya Yanga Princess. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo pia baadaye wanaweza wakaanza kuangaza pia katika timu ya wanaume. Unaweza mlango mmoja ukifunguka, mingine pia huanza kufunguka pia. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, ni jambo ambalo linatupa faraja sana na sisi tunazidi kuongeza juhudi.
Sawa, na pengine Aisha inawezekana akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuiwakilisha Tanzania. Vipi, kuna uwezekano pia wa wachezaji wengine Thabiti kuweza kuingia kwenye mawindo kama ambao tumemwona Aisha?
Ni kweli, kwa sababu sio tu Aisha waliokuwa wanamfuatilia, walikuwa wanawafuatilia na wachezaji wengine kama watatu hivi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ni mlango mzuri sana ambao umefunguliwa, na tunaamini kabisa kwamba matunda ya Aisha yatasababisha wengine pia wafuate.
Na ni kama inaondoa ile dhana kwamba namna ambavyo kuna watu wengine walikuwa wanaamini kama sekta ya michezo kwa upande wa wanawake kwenye football kama sio ya kuzingatia sana. Nataka nikusikie Thabit kwa kuweza kuambia au kuwashauri watu wenye dhana hii ambao wanatusikiliza kwa wakati huu.
Mimi niwape tu ushauri ndugu Wazazi waone kabisa kwamba soka la wanawake ni moja kati ya sehemu ya inayotoa vipaji vya hali ya juu, lakini inaweza ikasababisha ajira na kipato kikubwa sana. Aisha Masaka miaka 5 4 iliyopita alikuwa anajichezea ligi yake ya mkoa huko Singida mjini akiwa yuko sekondari. Sekondari ya pale Singida mjini, changamoto ya ada, changamoto ya kila kitu. Mpira ukampa scholarship ya kwenda kusoma na kucheza mpira akiwa na timu ya Alliance FC. Sisi tukamuona Alliance, tukamchukua, na leo wakubwa zaidi wamemuona na anakwenda Ulaya. Kwa hiyo watu wachukulie kwa umakini sana mpira wa wanawake na waupe heshima yao, wawasapoti watoto wa kike, na siku ya mwisho kila kitu kitaenda vizuri.
Na pengine anatarajia kuondoka lini sasa kwa ajili ya kwenda kujiunga na waajiri wake wapya?
Hivi karibuni tu, kwa sababu sisi tumeshamaliza usajili, usajili umeshapita. Nadhani ndani ya hizi wiki mbili inshallah anaweza akasafiri, kwa sababu timu yake Jumapili ilicheza kombe la Sweden, imeshinda, inaingia nusu fainali. Kwa hiyo nadhani ataiwahi kuendelea na maandalizi ya ligi kuu na kombe la ligi la Sweden.
Thabiti, mimi nakushukuru sana na tukutakieni maandalizi mema pia kama Yanga Princess na Yanga kwa ujumla hapo Dar es Salaam.
Sisi tunashukuru, kila kitu kwetu kinaendelea vizuri. Niwaambie tu watu wetu wa Tabora wamekuwa wakisapoti sana klabu yao na tunawashukuru. Tuna watu wengi sana huko ambao mara nyingi walikuwa wananiulizia Kandoro, ni lini unaweza ukatuletea mchezo wa ligi kuu, angalau tuje kusapoti timu yetu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Tabora ni baadhi ya viwanja ambavyo tunavipenda na sisi tunatarajia kuna siku moja tutakuja kucheza huko, kwa sababu wanayanga wa Tabora wamekuwa wakisapoti timu yao, wamekuwa wakipambana kwa ajili ya timu yao, na ni sehemu ambayo tumekuwa tukija ni lazima tufanye vizuri. Kwa hiyo niwape tu shukrani zangu za dhati, lakini pia niwaambie tu waendelee kutusapoti na siku yoyote tutatoa tangazo lolote ambalo wanaweza wakaja wakashuhudia timu yao, aidha ije kwa ligi kuu ama kwa mchezo wa kirafiki.
Nakushukuru sana kaka na tukutakia wakati mwema hapo Dar es Salaam.
Haya.
Sawa, huyo ni Thabit Kandoro ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano klabu ya Yanga. Sasa hebu tuungane hapa na mwenyekiti wa Alliance. Tunafahamu Aisha Masaka alilelewa na kukuzwa ndani ya Alliance Soccer Academy pale jijini Mwanza na Yanga ndiko ambako alimuona. Mwenyekiti, karibu kwenye mazungumzo maalum na tuambie ni kwa namna gani ninyi kama Alliance ambao ni kituo mama cha kumlea Aisha Masaka mnanufaika kuhusiana na dili hii ya mauziano ya wachezaji kati ya Yanga na klabu ya BK Hacken FF kutokea pale nchini Sweden.
Ya, kwanza sisi kama klabu, kama academy, ni kwetu ni mafanikio makubwa na taarifa zake tumezipokea vizuri, lakini tunashukuru kwa mchezaji kwa kuweza kufika hatua hiyo. Pia shukrani zingine kwa Dar es Salaam Young Africa kuhakikisha kwamba amempa mchezaji fursa, ameweza kupata nafasi ya kwenda kuonesha uwezo wake huko, kwa sababu amepita kwenye mikono yao. Lakini kwetu sisi kama academy, swala kubwa ambalo tumefurahia pia ni kwamba haki zetu ziko pale pale, kwa sababu sisi ni kituo tumemtengeneza na kanuni ziko wazi. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kunufaika na training compensation ambayo ni haki yetu kama kituo ambacho amepita. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo, tutafanya taratibu zinazopaswa kama ambavyo inaelekezwa kwa ajili ya kuwasiliana na klabu husika ili tuweze kuclaim hiyo training compensation ambayo inastahili kupata kwenye kituo chetu.
Aha, kwa hiyo maana yake ni uhakika kwamba ninyi ni miongoni mwa wanufaika pia wa mafanikio ya Aisha Masaka.
Nafikiri liko wazi na liko wazi, linafahamika na linaeleweka. Nafikiri hakuna Mtanzania yeyote ambaye anamfahamu Aisha Masaka ambaye anaweza kumzungumza bila kutaja Alliance kama sehemu ambayo imemtengenezea platform ya kutoka. Aisha Masaka tulimchukua kama mwanariadha, hakuwa mchezaji. Kwa hiyo mpira wake ambao anaucheza sasa hivi ni mpira ambao umezaliwa Alliance. Tumemfundisha namna ya kufanya ball, passing, nini, vitu vyote ambavyo vimeweza kumtengeneza kwenye industry ya mpira, hakuja navyo kama akiwa na talent, vyote ambavyo ametengenezwa akiwa Alliance. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba hilo liko wazi.
Kwa hiyo Na mwenyekiti, ni mwanzo wa namna gani huu ambao kwa namna gani mafanikio haya yanawapa nguvu ninyi kuendelea kushikilia panapostahili zaidi kwa ajili ya kuwapush vijana wengine nao kusogea?
Ya, Alliance ni kituo cha michezo ambacho kinazidi kutengeneza wachezaji wengi. Kwa hiyo kizazi cha kina Aisha tumetoa wachezaji wengi, kina Enekia, kina Aisha Juma pamoja na wengine, kina Lia Fikiri ambao sasa yuko timu ya taifa under 17, pamoja na wachezaji wengi ambao tunazidi kutoa. Lakini nyuma yao utaona kuna baadhi ya vijana ambao ni kindaki ambao wameibukia sasa hivi wadogo ambao ni wako wanacheza ligi kuu ambao tuko nao kwenye timu yetu, lakini ni watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 17, lakini ambao wana uwezo mkubwa. Wengine ambao tunatarajia baada ya miaka miwili watakuwa na uwezo mkubwa zaidi. Lakini pia tunao vijana wa under 12 ambao bado tunaendelea kutengeneza. Kwa hiyo katika kituo chetu Alliance bado ni kisima cha kutengeneza vijana. Kwa hiyo mafanikio ya mchezaji anapotoka kwetu hivyo sisi inaweza kutupa moral na kutu encourage pamoja na wale wengine wadogo ambao tunazidi kuwatengeneza ili kuwapa nafasi nzuri zaidi na wenyewe wazidi kutoka. Kwa hiyo tunaendelea kutengeneza na tunaamini kwamba pia katika siku za usoni tutatoa wachezaji wengine wengi kwenye design ya Aisha Masaka.